Na usaidizi.
Na viongozi wa kaunti ya Tana River wameelezea kutoridhishwa na serikali kuu kutokana na uharibifu wa mazingira unaoendelea kushuhudiwa katika kaunti hiyo. Viongozi hao wakiongozwa na Gavana Dhadho Godana wamesema madhara mengi yanayoendelea kushuhudiwa haswa katika eneo la Tana Delta yanasababishwa na uharibifu kwenye maeneo ya juu ya mto Tana. Aidha, Gavana Godana amesema mabwawa makubwa yaliyojengwa karibu na bwawa hilo yanachangia kuwepo kwa ukame na mafuriko katika eneo hilo.
Sasa matumaini yetu sisi yako kwa El Nino, yako kwa Mungu, lakini serikali wanatumaliza, wanamaliza mto. Wengine mnasema ni asset, but you are not protecting the same asset. That is the contradiction in your definition and in action. There is a gap, there is a contradiction which needs to be corrected.
Tana River ni sehemu ambayo kwamba ni marginalized. Tuko chini sote hapa, uchumi yetu ni mbaya, si Muorma wala si Mpokomo wala si Muordei. Kaunti zimekuja kutusaidia, lakini cha kustajabisha kule bipartisan, Kalonzo Musyoka pamoja na yule mwenzake, badala ya kuwanyanyua hawa watu ambaye kwamba wako chini, mnaenda kujisimamia nyinyi ambaye kwamba mmekuwa na mizizi tangu mbeleni.
Ukiweka ushuru ya kuwa mkulima ati na yeye anatozwa ushuru, wakati huyo mkulima kuna mahali ingine ambayo hakuna natural source of water apart from river of let me say Tana River, lakini huyu mkulima hawezi tumia yale maji sababu ya umaskini wake. So ukitoza mwananchi hii tax, mwananchi anatoka county maskini kama Tana River, what do you expect as a leader?
Na kwingineko, viongozi kaunti ya Garissa